Samahani, sura ya 11 mstari wa kwanza nasema hivi: hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokako wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote wakaangamiza wana wa Amoni, wakahusu Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Sema amen. Amen. Nataka ukae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimeona vyema tuwe na semina mwanzo wa mwaka? Na hii si semina tu, lakini hii ni vita ambayo nataka tuianzishe mwanzo wa mwaka. Sema amen. Amen. Mwokozi wetu Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile, kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 11 mstari wa kwanza unaonyesha kwamba taratibu za wafalme wa zamani, wafalme hawa wa duniani wa zamani, kila mwanzo wa mwaka walikuwa wanaenda kupigana vita kwa ajili ya kuhakikisha nchi zao zinakuwa salama, kwa ajili ya kuhakikisha uwezo walionao, wana uwezo wa kulinda nchi zao. Kwa hiyo Biblia inasema kila mwanzo wa mwaka wafalme walikuwa wanaenda kupigana vita, na kila mtu aliyeokoka ana sifa mbili. Sifa ya kwanza ni kuhani na sifa ya pili ni mfalme. Narudia tena, kila mtu ambaye anampenda Yesu kwa mujibu wa Biblia ana sifa mbili. Sifa ya kwanza yeye ni kuhani, lakini sifa ya pili wewe ni mfalme. Sema amen, watumishi wa Bwana. Sijasikia amina ya kutosha. Ukitaka kujua haya, soma kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na mstari ule wa 11. Maandiko yanasema ya kwamba kwa damu ya Yesu Kristo akawanunua watu kwa kila kabila na kila lugha na kila taifa na kila jamii. Halafu Biblia inasema akawafanya kuwa ufalme na makuhani. Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka ana sifa mbili. Ya kwanza ni kuhani, lakini ya pili ni mfalme. Kama tuko pamoja tuseme amen. Piga Yesu makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema wazi wazi kabisa kwamba wafalme walipigana vita mwanzo wa mwaka. Mimi nawahusia watumishi wa Mungu, popote pale ulipo unapolisikia, katika mwanzo wa mwaka ni shetani anajipanga kwa ajili yako kwa mwaka mzima, lakini wewe unatakiwa kujipanga kwa ajili ya mashambulizi ya shetani mwaka mzima. Unapojenga msingi wako mwanzoni mwa mwaka kwa kumtafuta Mungu, kwa kuomba, kwa kulia, kwa kuomboleza, mwanzoni mwa mwaka unaweka uzio na unaweka fence na unaweka defense shetani asipate nafasi kwa mwaka mzima. Sisikia amina ya kutosha hapo. Pia kelele, sema amina ya kutosha Bwana. Naomba useme amina ya kutosha. Haleluya. Unaweka uzio, unajiweka salama, unajiweka sawa sawa, ili mwaka mzima upite salama. Kwa mwaka mzima kuvuruga maisha yako. Kama hutatafuta Mungu na kumwambia akusaidie mwanzo wa mwaka, unampa shetani nafasi. Lakini sisi Makulu hapa tumeamua kwamba wiki hii ni wiki ya kuhakikisha tunapambana na kila aina ya majeshi ya shetani yaliyojipanga kwa ajili ya watu wa Mungu yashindwe. Sijasikia amina. Sijasikia amina. Sijasikia amina ya kutumisha Bwana. Pia kelele, sema amen. Tunakwenda kupambana na falme, tunakwenda kupambana na mamlaka, tunakwenda kupambana na ukuu wa giza, tunakwenda kupambana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho hapa Makulu na Dodoma nzima, na yeyote anayesikia sauti hii ni kwamba lazima shetani aachie kwa jina la Yesu. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Pia kelele, sema amen.
Nafasi kujua maisha yako na jinsi ambavyo utaona ushindi katika maisha yako katika mwaka huu. Nasema kuna matokeo makubwa mwaka huu yatakayokwenda kutokea.
Amen.
Sijasikia amen. Sijasikia amen. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie kwamba mwaka huu tukisha mwambie mwaka huu Bwana atakubariki wewe. Bwana atakuinua wewe. Lakini inategemea jinsi unavyojipanga. Na sisi tumejipanga. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Kama tuko pamoja sema amen. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho nimeona vyema niseme, na huu ni ufunuo, kwamba mwanzoni mwa mwaka tunakwenda kufunga, tunakwenda kuomba, tunaenda kumtafuta Mungu, tunaenda kujivaa silaha za kivita za Mungu kuhakikisha mwaka mzima ushindi wa Mungu unatokea. Hata kama ulikuwa huwezi kuomba, Bwana akupe neema na nguvu ya kuomba katika mwaka mzima. Kama ulikuwa huwezi kufunga katika maombi haya na semina hii wiki hii, Mungu akupe neema na nguvu ya kuweza kusimama na kufunga katika mwaka mzima. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Kama kuna namna yoyote ambayo shetani alitegesha juu ya kazi yako au juu ya biashara au juu ya familia yako, tunakwenda kuomba Mungu na kumuita Mungu kwamba hivyo mitego ya shetani ikanasuliwe yote, ikanasuliwe yote, ili uwe salama katika wiki hii, mwezi mzima, mwaka mzima. Wangapi wanaamini Mungu anajibu maombi?
Amen.
Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Mimi naamini sana. Niamini sana. Na nimemwona Mungu. Na Mungu atakuwepo katika wiki hii.
Amen.
Kama tuko pamoja tuseme amen.
Amen.
Pia kelele sema amen.
Amen.
Jambo la pili la muhimu ambalo nataka kulizungumza siku ya leo. Leo ni siku ya maandalizi tu kwa ajili ya semina hii ya wiki nzima. Kwa hiyo leo nafanya tu maandalizi. Naweka chini maandalizi. Nataka tusome kitabu cha Zaburi 23 na mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 6. Maji ya utulivu huniongoza, huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele zangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani mwangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati namuomba Mungu mwaka jana, Mungu aliniambia mwaka uliopita ulikuwa mwaka wa kupiganiwa na Bwana. Na nimemwona Bwana akiwapigania watu wake. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Lakini mwaka huu Mungu amenipa ujumbe maalum kwa kanisa la Bwana na kwa watu wa Mungu. Sema amen. Amen. Watu ambao watatembea kama vile ambavyo Daudi alisema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kama wewe utamfanya Bwana kuwa ndio Bwana wako, kama wewe utakubali kutembea na Mungu katika mwaka huu, kama utakubali Mungu awe mfalme wa maisha yako, na kama wewe utayatoa maisha yako kwa Bwana, Bwana ana ujumbe kwa ajili yako mwaka huu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pia kelele sema amina, watumishi wa Bwana. Biblia inasema katika kitabu hichi kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Sasa Mungu akasema na mimi kwamba mwaka huu Mungu atawafanya wote waliomwamini, waliomkubali, waliookoka, waliotembea na yeye.
Sikia ameni watu wachache. Sema ameni kubwa. Bwana atakwenda kuwafurahisha. Kitabu cha Zaburi sura ya 90. Kitabu cha Zaburi sura ya 90. Kitabu cha Zaburi sura ya 90. Mstari wa 15 mpaka wa 17. Mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema, ule mstari ulikuja kwangu kwa nguvu kubwa. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwaka huu 2023, Bwana anakwenda kukufanya ufurahi. Bwana anakwenda kukufanya ufurahi. Bwana anakwenda kukufanya ufurahi. Umeteseka miaka mingi, umelia miaka mingi, umehangaika miaka mingi, lakini mwaka huu Bwana anakwenda kukupa kicheko. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Inawezekana mimi ndio nacheka kwa sababu nimepata ufunuo huo, wewe hujaupata sawa sawa. Nakwambia tena, narudia tena, mwaka huu ni mwaka kukufurahisha. Ni mwaka kukufurahisha. Unajua Sara alifurahishwa, alicheka kwa sababu alikuwa na miaka 90 hajapata mtoto, tasa, lakini baada ya miaka 90 Bwana akamwambia mwakani majira haya utapata mtoto. Na nataka nikwambie, ulikuwa ni mwaka ujao, sasa ni mwaka huu. Mungu atakwenda kukufurahisha kupata yale ambayo hujawahi kuyapata, kuyaona yale ambayo hujawahi kuyaona. Mungu atashughulika na maisha yako. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha. Haleluya! Wangapi wanaamini hayo anayosema? Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema, tumeumia kwa miaka mingi, tumepata shida, lakini Bwana ukatufurahishe kwa furaha yako katika mwaka huu. Mwaka huu utakuwa mwaka wa ajabu sana kwa watu wa Mungu. Sijasikia amina ya kutosha. Hata kama kutatokea giza, hata kama kutatokea njaa, hata kama kutatokea mafuriko, kwa watu wanaomtegemea Bwana utakuwa mwaka wa kuwafurahisha. Sema amen. Ulikuwa hujainuliwa kwenye kazi yako, utainuliwa cheo.
Amen.
Ulikuwa hujafanikiwa, utafanikiwa. Ni mwaka ambao utashangaa hujawahi kupata kukutana na pesa, labda hujaweka 100,000 mfukoni au milioni 1 mfukoni, utapata pesa ambayo hujawahi kuipata katika maisha yako katika miaka hii. Sikia amina ya kutosha hapo. Mimi natoa unabii jioni leo, kile Mungu amesema kwa habari ya watu wake mwaka huu. Sema amen.
Amen.
Nimesema haya hata kwenye kitabu, kwenye gazeti la Mwanzo. Ukitaka kutafuta nenda kwenye kitabu, kwenye gazeti la Mwanzo, utakuta nimesema. Sasa hapa nazungumza rasmi kwako. Mwaka huu kwa watu wa Mungu, kama utatembea na Mungu sawa sawa, kama utaishi na Mungu sawa sawa, nasema hivi, utakwenda kuondolewa machozi yako, utaenda kuondolewa taabu yako, utaenda kuondolewa kilio chako, utaenda kuondolewa huzuni wako, utaondolewa. Baadaye ulikuwa unalia, sasa utacheka. Haleluya! Sema amen. Wangapi wanaamini haya ninayosema? Haleluya! Na Mungu akaniambia hivi, atakwenda kutufurahisha katika mambo matano. Katika mambo matano. Sikia amina ya kutosha. Kitabu cha Kutoka sura ya 33. Kitabu cha Kutoka sura ya 33.
Kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 12 mpaka wa 14. Mimi nitasoma mstari wa 14. Mstari wa 13 tutaanzia basi. Tarudi pale nyuma mstari wa 13. Biblia inasema, basi sasa nakuomba, haya yalikuwa ni maneno ya Musa. Sasa nakuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukayakumbuke ya kwamba taifa hili ndilo watu wako. Mungu akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Nami nitakupa raha. Nami nitakupa raha. Nami nitakupa raha. Sema amen. Bwana atakwenda nao mwaka huu. Ukimwita kidogo ataitika. Ukimwomba atajibu. Kama ulikuwa unafanya maombi kwa miaka mingi ya nyuma na ulikuwa huoni majibu, safari hii utaona kama mbingu zimeshuka. Utaona kama mbingu ziko karibu na wewe hapa. Utaona Mungu akisikiliza maombi yako. Hata unapoingia kwenye maombi, utaona kuna nguvu ya Mungu inaanza kupita katika maombi yako kirahisi sana. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Pia kelele, sema amen. Naona kama hunielewi sawa sawa. Nasema hivi, Bwana amesema uso wake utaenda pamoja na wewe. Atakupa raha. Hakuna kitu cha maana kama kutembea na Mungu. Hakuna kitu cha maana kama kuishi na Mungu. Kama utatembea na Mungu, maana yake kila kitu lazima kipige saluti. Sijasikia amina, mtumishi wa Bwana. Mimi nimewahi kuona. Sema amen. Anapopita mkuu wa majeshi. Haleluya. Si mkuu wa majeshi ana watu nyuma yake. Si ndio? Wakati anapotembea mkuu wa majeshi, kuna sauti zinafanya nini? Zinapigwa. Kwa sababu mkuu wa majeshi anapita. Wakati wanapiga sauti namna hii, haleluya. Wakati anapigiwa sauti na huyu ambaye yuko nyuma yake, bodyguard wake, na yeye anapokea harufu ya ile sauti. Kama Bwana atakuwa pamoja na wewe, maana yake kitu chochote kikipiga sauti mbele za Bwana, kimepiga sauti mbele zako. Kimepiga sauti mbele zako. Sikia amina ya kutosha hapo. Sikia amina ya kutosha hapo. Sikia amina ya kutosha hapo. Nisikilize tena. Bodyguard wa rais. Haleluya. Rais kama anaenda China, bodyguard ataenda na gari. Rais akiingia kwenye ndege, na bodyguard anaingia kwenye ndege. Rais akipokelewa kule China, na bodyguard yuko pale. Sema amen. Rais akiingia kwenye ukumbi wowote, na bodyguard yuko nyuma yake pale. Nasema hivi, tukitembea na Bwana kama mabodyguard wake, haleluya, ile baraka ya Mungu tutaiona. Bwana amesema mwaka huu uso wake utakwenda pamoja na wewe. Uso wake utakwenda pamoja na wewe. Uso wake utaenda pamoja na wewe. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Pekee sema amen. Hakuna kitu cha furaha kama hicho. Sema amen. Sema amen. Ndio maana amesema nami nitakupa raha. Ukitembea na Mungu na Mungu akitembea na wewe, utakachokiambulia ni raha.
Amen.
Akila bwabwa na wewe unakula bwabwa. Sema haleluya. Akila pilau na wewe unakula pilau. Maana yake utapata raha mwaka huu. Pia kelele, sema amen. Na nataka nikwambie, ukitembea na Mungu hakuna mashetani atakayekukaribia. Kwa sababu Mungu yuko upande wako. Kwa hiyo cha kwanza kabisa Mungu atakachokifanya mwaka huu ni kuwafanya watu wake waone uso wake kwa karibu. Neema ya Mungu itakuwa mbele yako kwa karibu. Hata kama Mungu alificha uso wake kwa muda mrefu. Ulikuwa unasema namtafuta Mungu simuoni, namtafuta Mungu simuoni. Ameficha uso wake kwa muda mrefu. Mwaka huu Mungu atauleta uso wake kwako. Utamwona Bwana. Mwaka huu utamwona Bwana. Mwaka huu utaona neema ya Bwana. Mwaka huu utaona mkono wa Bwana. Kama unakubali sema amen. Mtumishi wa Bwana. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie, jambo la kwanza la muhimu kwako Kisha maisha yako umemkubali, umemkubali, umemfanya awe mchungaji wako, umemfanya awe mchungaji wako. Sijasema amina mtumishi wa Bwana. Pia kelele, sema amina mtumishi wa Bwana. Namba moja, uso wake Bwana utakuwa pamoja na wewe. Sijasikia amina wa kutosha. Ulikuwa unaota majizamizi, utaanza kuota mbinguni. Ulikuwa unaota unaingia kwenye mashimo, utaanza kuota unahubiri Injili. Ulikuwa unaota unakimbizwa na wachawi, utaanza kuota unafukuza mashetani na kukimbia. Ulikuwa unaota, haleluya, unaharibikiwa, utaanza kuota mambo yanakwenda sawa sawa, maana Bwana ataweka raha katika moyo wako. Sijasikia amina, mtumishi wa Bwana. Kuna watu ambao wamekuwa na uchungu kwa muda mrefu, uchungu, hata kama amepata mamilioni, lakini ana uchungu. Mwaka huu Bwana atakupa raha. Bwana atakupa raha. Pokea raha kutoka kwa Bwana. Pokea amani kutoka kwa Bwana. Pokea utulivu kutoka kwa Bwana. Kama tunakubaliana wote tuseme amen. Kama tunakubaliana wote tuseme amen. Namba mbili. Namba ngapi? Mbili. Bwana atakukinga na kukupigania na maadui zako wote. Narudia. Namba mbili. Bwana atakukinga na Bwana atakupigania na maadui zako wote. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 27 mpaka wa 30. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 27. Biblia inasema, kisha wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Wakafika Yerusalemu wenye vinanda na vinubi na mapanda kwenda nyumbani kwa Bwana. Ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi, waliposikia kuwa Bwana amepigana juu ya adui za Israeli. Basi ukatulia ufalme wake Yehoshafati, kwa sababu Bwana wake alimstarehesha pande zote. Haleluya. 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 Sema amen. Kuna mambo mawili Mungu atayafanya wakati ya kupigania. La kwanza, atakukinga na maadui. Maana kukukinga na maadui, kuna maadui ambao hata huwajui, hata hujawahi kuwafikiria, hata hujawahi kuwawaza kwamba watu fulani ni maadui zangu. Lakini hawa maadui ambao wanakushughulikia katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili, mahali fulani, huko huko Mungu atawapiga breki. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina watu wachache. Atawapiga breki huko huko. Unajua, sikiliza nikwambie, kuna wakati fulani kuna maadui waliopambana na wewe na hujawaona kwa macho, na Mungu ameshughulika nao na amewapiga bila wewe kujua. Unaweza kuona watashughulika na maadui waliojitokeza waziwazi. Wewe hutakuwa na kazi ya kupambana na hao maadui. Sehemu moja Biblia inasema ya kwamba akamwambia Yehoshafati, Yehoshafati, usiogope juu ya watu hao, usiogope, wewe andaa kwaya. Andaa nini? Kwaya. Yaani vita, wenzako wana mashine gani? Wenzako Amen. Haleluya. Haleluya. Halafu nyinyi wengine mkae nyuma. Sasa kwaya inaimba, vinanda vinaimba, watu wanaenda wakiimba kwaya, halafu maadui wakageuziana silaha, wakapigana wao kwa wao, halafu wakakimbia, halafu wana wa Israeli wakateka nyara, wakarudi nyumbani wakiwa furaha. Sema amen. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sikiliza, mwaka huu Mungu atatimiza ahadi yake kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila ulimi utakaoinuka juu yako kinyume na wewe utahukumiwa kuwa mkosa. Biblia inasema na hii ni haleluya, urithi wa watu wangu unaotoka kwangu mimi, asema Bwana. Nakupa habari. Sikiliza, ngoja nikueleze. Hata kama utawasikia watu wamefanya vikao juu yako, wanafanya vikao kukuangamiza wewe, kula kwa mrija, kunywa sawa sawa, lala vizuri, kwa sababu Mungu ametoa ahadi ya kwamba hao maadui hakuna mshale wowote utakaogusa ukuta wako, utakaogusa maisha yako. Bwana atakufanya kuwa salama, utaona usalama wa Bwana. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sisikia amina ya kutosha, sema amina, watumishi wa Bwana. Mwaka huu halafu namna ambavyo Mungu atakupigania itafanya watu wengine waogope, waseme huyu mtu nisishindane naye. Kama kuna mtu alikuwa anawaza kukuondoa kazi, atashushwa cheo kama alivyofanywa Hamani, akashushwa cheo, akanyongwa na watu wengine wote watasema huyu aliye na Mungu, Mungu wake sio wa kawaida. Kama ni kazini watanyamaza kimya. Kama kuna watu walikuwa wanapigana vita na wewe, hawataendelea na vita vyao. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Sema amen watumishi wa Bwana. Hebu mtikise mkono mwenzako, mwambie hivi, hebu mwaka huu uwe mtu mwenye furaha. Usiogope juu ya maadui zako. Usiogope juu ya wanaokushangaa, usiogope juu ya wanaokuchukia.
Amen.
Halafu unajua kitu cha ajabu sana ambacho nakisoma kwenye Biblia, anasema hivi, nitachukua magonjwa kwako halafu nitayapeleka kwa nani? Kwa adui zako. Yaani kama kuna watu wataamua kukuchukia wewe, yale magonjwa ulikuwa nayo mwaka jana Haleluya. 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 Kama alikuwa anakuchukia wewe, yale magonjwa ambayo ulikuwa nayo wewe mwaka jana yale, Mungu anayachukua, anayatoa kwako, anafanya nini? Anayapeleka kwao. Kwa hiyo hawa maadui, Biblia inasema utawatafuta hautawaona. Maana Mungu wa maadui wanaokuja mchana, wanaokuja usiku, walio ofisini, walio shambani, walio sokoni, hata wakiweka zile nini sijui za kuharibu biashara yako, Bwana ataitoa na wewe utaendelea kuwa salama, kwa sababu Bwana anapigana upande wako. Sijasikia amina kutumisha Bwana hapa. Petro anasema amen. Haleluya. Na mimi nasema hivi, watokee maadui kwangu wakiona cha mtema kuni, watokee tu. Kama mtu hajipendi afanye mimi kwa adui yake, atakuwa hajipendi.
Kwa sababu mimi sipigani vita mwenyewe. Yuko anayenipigania vita vyangu. Yuko anayenitetea katika vita vyangu. Yuko anayesimama upande wangu. Ameahidi mwaka huu atakuwa pamoja na mimi. Ameahidi mwaka huu atakuwa pamoja na wewe. Ameahidi mwaka huu ya kwamba atakupigania. Sema amen. Unayo furaha? Unayo furaha? Tikisa tena mkono ndugu yako, mwambie hivi, Bwana atakuwa pamoja nawe katika mwaka huu na atakupa raha. Namba 2, Bwana atakupigania kinyume cha maadui zako. Kinyume cha maadui zako. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Wangapi wanaamini haya? Kama unasikia kwenye redio umechimbia madawa kwenye nyumba yako, hayatakusaidia. Kwa sababu hayo madawa umeyapata kwa mganga wa kienyeji, na huyo mganga wa kienyeji ana mganga mwingine aliye juu ya huyo mganga wa kienyeji. Kama umeenda kwa mchawi fulani akusaidie, kuna mchawi aliyemzidi mchawi ambaye wewe unaye. Siku moja nimeenda mahali fulani, sema amen, kwa wakubwa kabisa, wakubwa kabisa, nikakuta wanazungumza mambo ya uchaguzi. Uchaguzi, wanatafuta watu kuchaguliwa. Sasa wakati wanazungumza uchaguzi, wanaulizana maswali, wanamuuliza mwenzake, wewe mwenzangu, mganga wako vipi bwana? Maana naona alikusaidia mwaka jana, mganga wako vipi bwana? Yule mwenzake akamwambia, mganga wangu amekufa. Mmoja alikuwa na ufahamu, akasema, jamani, ninyi mnaohangaika na waganga ni wanadamu na kweli wanakufa kama mganga wa huyo aliyekufa, lakini mimi naye mganga ambaye atakulinda mwaka huu na utakuwa salama mwaka huu. Kama nakubaliana mimi sema amina, watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Jambo la tatu, sema jambo la tatu. Kitu ambacho Mungu amesema katika kitabu cha Ezra sura ya 6 mstari wa 22. Kitabu cha Ezra sura ya 6 mstari wa 22. Kitabu cha Ezra sura ya 6 mstari wa 22. Kitabu cha Ezra sura ya 6 mstari wa 22. Kitabu cha Ezra sura ya 6 mstari wa 22. Biblia inasema wakaifanya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu kwa furaha kwa muda wa siku 7, kwa kuwa Bwana amewafurahisha na kumgeuza moyo mfalme wa Ashuru awaelekee ili watie nguvu mikono yao katika kazi hiyo ya nyumba ya Mungu, Mungu wa Israeli. Sema amen. Mungu amewafurahisha. Kwa nini amewafurahisha? Sema amen. Ameitia mikono, lakini wakiwa Ashuru, wakiendelea na kuteswa, Mungu akaingilia kati, akageuza moyo wa mfalme ambaye aliwatesa, yeye mwenyewe tena akasema, rudini Yerusalemu mkajenge nyumba ya Bwana. Na si tukuambia warudi Yerusalemu, akaamua na kuwapa na pesa, yakajengwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Watu watajenga kirahisi sana mwaka huu. Sijasikia amina ya kutosha. Maisha yako yaliyobomolewa bomolewa yatajengwa kwa namna ya kirahisi sana mwaka huu. Na kitu cha ajabu sana ambacho Mungu atakifanya, atawatumia mpaka hata na maadui zako waliokuchukia, waliokuwa hawakupendi, atawatumia hao kujenga maisha yako, kujenga maisha yako, kujenga uchumi wako, kujenga maendeleo yako. Wale ambao walisimama kinyume na wewe, Bwana atawatumia na wao ili maisha yako yajengwe. Kuna watu mwaka huu watafanya vitu vya ajabu sana, na hapo utashangaa, hivi imewezekanaje? Kwa miaka yote nimejaribu na kujaribu na kujaribu, haiwezekani. Unajua kwa nini haiwezekani? Kwa sababu Kila ulipokuwa unajaribu kupambana na maisha katika ulimwengu wa roho, shetani alikuwa anakurudisha nyuma. Ndio maana wakati mwingine ulikuwa unaweza ukajikuta una milioni 1, lakini haipandi zaidi ya milioni 1. Milioni 1 tena inarudi inakuja mpaka inafika 500,000, 900,000, 300,000, 200,000. Unapanda tena, unaenda mpaka unakaribia kufika milioni, halafu inabomoka tena inaenda chini tena. Umewahi kuona kitu kama hicho? Unapandisha flow yako ya pesa inaenda, unakaribia kufikia kwenye maono yako, kwenye maono yako na kwenye kusudi lako, halafu ghafla unashangaa unakutana na tatizo tena, ile hali inaenda chini. Usifikiri inaenda yenyewe chini, yuko mfalme anayeshughulika katika ulimwengu wa roho. Shetani anaharibu maisha yako, shetani anaharibu uchumi wako, shetani anaharibu biashara yako. Mungu atamdhibiti mwaka huu, na nguvu ya Mungu itakuwa juu yako. Atageuza yale ambayo yalikuwa yanazuia maendeleo yako, yaachilie, na Bwana alete maendeleo katika jina la Yesu aliye hai. Sisikia amina mtumishi wa Bwana hapa. Pia sema amen. Kama ulikuwa unaishi kwenye nyumba ya majani, nasema yuko Mungu atakufanya mwaka huu utoke kwenye majani haya. Kama ulikuwa unaishi kwenye nyumba ya kupanga, napozungumza na wewe kuanzia sasa, anza kutafuta kiwanja. Anza kutafuta kiwanja. Maana Mungu na yeye ndio maana nimeleta ujumbe huu kwako ili ujiandae na kujipanga. Maana Mungu hawezi kuja kama ni shetani anaweza kuja likakukamata tu likakupeleka kwenye jambo fulani. Mungu anataka uelewe, ukishaelewa ukubali, ukishakubali uanze kutembea naye katika ile mpango wake. Sisikia amina mtumishi wa Bwana. Sasa mpango wa Mungu mwaka huu, haleluya, akupeleke mbali, akufanye uwe kichwa katikati ya watu, akufanye uwe mbele katikati ya watu. Bwana abariki maisha yako mwaka huu, ni mpango wake mwaka huu. Sisikia amina ya kutosha. Unaona, kuna watu wanawahi saa 9 ameshaamka, anaanza kuosha majiko ya biashara, halafu analala saa 6 usiku au saa 7, analala masaa 3, ameamka tena anaanza. Lakini anasema mnafanya kazi bure. Unaona, halafu unakula chakula cha taabu ili ubane hela. Wataalamu wanasema ukitaka kufanikiwa, wataalamu wa duniani, ukitaka kufanikiwa ingiza hela nyingi, lakini hakikisha unatoa kidogo. Ni sawa sio sawa? Wataalamu wa duniani wanasema ukitaka upige hatua hakikisha hela sana. Akiambiwa toa anabana, kwa sababu wataalamu wamesema. Lakini Mungu anasema hivi, kuna anayetawanya anaongezewa, na kuna anayezuia isipo haki, anasema anazidi kuendelea kwenye uhitaji. Yaani unaona namna sayansi vinavyopishana na kina Mungu. Watu wa duniani wanasema bana sana, halafu uingiza sana. Mungu anasema toa sana. Sema amen. Sema amen mtumishi wa Bwana. Na utabane. Wenzako wanakula na kuku. Yeye anasema mwanangu, tuvumilie, tutaka maendeleo. Tuvumilie, tutaka maendeleo. Kwa hiyo tule kule tu kamchicha mchicha hako na kamlenda kidogo. Unaona? Vidagaa. Alafu nakwambia hata huo mchuzi hakikisha unatoweza tu kwenye mchuzi. Utanyanyua kidagaa viwili vitatu basi. Za hamu. Wanajaribu kuzuia budget. Lakini anasema mnafanya kazi bure, kwa sababu Bwana asipojenga nyumba, anayejenga anafanya kazi ya bure. Akasema lakini Bwana humpa mpenzi wake usingizi, humpa mpenzi wake usingizi. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu utafanya Kiasi fulani, na Bwana atainua, Bwana atainua, Bwana atainua, Bwana atainua, Bwana atainua, Bwana atainua. Haleluya. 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 Hebu weka mikono yako namna hii. Weka mikono yako namna hii, angalia mikono yako. Mungu ataweka upako kwenye mikono yako. Kila utakachokiweka kwenye mkono huu kitazidishwa maradufu. Kitazidishwa maradufu. Biashara utakayoweka kwenye mkono huu itazidishwa maradufu. Hata kama unauza nyanya kwenye mkono huu itazidishwa maradufu. Hata kama ulikuwa unauza biashara yoyote, Bwana atazidisha maradufu. Upokee kwa jina la Yesu Kristo hayo mafuta ya Bwana. Bwana aweke mpako kwenye mikono yako. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Utaweka, utafanya biashara. Utapanda mbegu moja kama alivyopanda Isaka, utapata vipimo 100. Mungu atafanya maajabu. Utafuga na Bwana atafanya nchi isikutoshe. Mifugo itazaana. Utashangaa hata ng'ombe anaanza kuzaa mapacha. Sema amen. Sisikia amina ya kutosha. Sema amen. Kama unanielewa naomba unipungie mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaangalia hivi, naangalia sura za matajiri hapa. Naona sura za watu waliofanikiwa hapa. Naona sura za watu watakaoinuliwa na Bwana hapa. Roho ya umaskini itakuachia. Roho ya umaskini na ufukara itakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya umaskini na ufukara itakuachia kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana atakuinua mahali fulani. Bwana atainua maisha yako mahali fulani. Nasikia amen. Utakuwa kichwa katikati ya watu waliokuzunguka. Utajenga nyumba nzuri katikati ya watu waliokuzunguka. Utakuwa wa kuheshimika katikati ya watu waliokuzunguka. Biblia inasema mataifa watakuita heri ya kwamba umeitwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Sijui niseme nini. Natamani kusema unielewe. Natamani kusema unielewe. Natamani kusema unielewe. Ili using'ang'anie umaskini. Using'ang'anie ufukara uliokuwa nao. Using'ang'anie mawazo ya kuwa chini. Nataka nikwambie Mungu ana mpango na wewe wa kukutoa katika hali ulionayo mwaka huu. Ana mpango na wewe. Ana mpango na wewe. Ana mpango na wewe. Bwana ataja kutoa hapo. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Sema amen ya nguvu. Sema amen ya nguvu. Hebu mshike mkono mwenzio, mwambie kwamba Bwana ana mpango na wewe mwaka huu. Uwe tayari kupokea mpango wa Mungu.
Amen.
Siku moja, haleluya. Haleluya. Siku moja wana wa Israeli walikuwa wanagombania ukuhani. Wanagombania nini? Nataka kuonyesha ukuu wa Mungu ulivyo. Wanagombania ukuhani. Halafu anasema Musa una upendeleo ya ukoo zenu. Walawi andike Lawi, wa Simoni andike Simoni, wa Naftali andike Naftali, wa nani wa Benjamin andike Benjamin. Kwenye zile fimbo andike, halafu zileteni, halafu mziweke kwenye sanduku. Kesho asubuhi fimbo itakayokuwa imeweka mizizi, imechanua maua majani na imeweka kwa mamanga, huyo ndiye niliyemchagua. Wakachukua zile fimbo wakaziingiza ndani ya kasanduku la Bwana, fimbo kavu. Asubuhi yake wanatoa fimbo ya Simoni, wanatoa fimbo iko kavu vile vile. Walipotoa fimbo ya Lawi wakakuta ina mizizi, wakakuta imeweka majani, wakaona imeweka kwa mamanga. Sema amina tumisha Bwana. Huyu ndiye Mungu ambaye katika ukavu wa maisha yako, ukavu wa maisha yako.
Bwana ataweka ubichi. Bwana ataweka ubichi. Sijasikia amina kutosha hapo. Sema amen. Inawezekana. Kama tunakubaliana sema amen. Kama tunakubaliana sema amen. Kama tunakubaliana sema amen. Mpige Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Jambo la nne. Jambo la nne. Jambo la nne. Nataka niishie la nne leo. Alafu kesho tunakwenda kuanza rasmi semina. Sema amen. Na nawakaribisha nyote mje. Na Bwana atafanya kitu kwa ajili yenu. Mungu atafungua watu wake. Mungu atawaponya watu wake. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Bwana atatimiza ahadi ya uponyaji juu yako. Afya, uzima. Sema amen. Hata kama ulikuwa na kansa, kansa itakwenda kuondoka. Hata kama ulikuwa na uvimbe, uvimbe utakwenda kuondoka. Hata kama uliteswa na magonjwa kwa muda mrefu, hayo magonjwa yatakwenda kuondoka. Sema amen kubwa. Kitabu cha Zaburi sura ya 103. Zaburi sura ya 103. Kitabu cha Zaburi sura ya 103. Kitabu cha Zaburi sura ya 103. Mstari wa 3. Mstari wa 3. Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Nataka useme wewe mwenyewe na umshike mwenzako mkono. Sema Bwana anasema. Mwambie tena Bwana anasema anakwenda kukusamehe maovu yako yote. Atakuponya na magonjwa yako yote. Mwambie ahadi hii inakwenda kutimia kwako katika mwaka huu. Hata kama ulikuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana, huu ni wakati wako wa kupokea uzima, wa kupokea afya, wa kupokea uponyaji na kujaa furaha. Sema amen. Sema amen watumishi wa Bwana. Pia kelele, sema amen ya kutosha. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Na Mungu akisema anakuponya, maana yake anakuponya kweli kweli. Na Yesu hajashindwa. Na mimi ninayezungumza na wewe hapa nimemuona kwa namna ya ajabu. Siku moja nilikuwa kiziwi kwa muda mrefu na nilikuwa bubu kwa miaka 15. Wakati wameshindwa madaktari kunitibu, mwezi wa pili, ndani ya dakika 3 Yesu akalifungua. Nimemuona Yesu akifanya haya kwangu, na nimemuona Yesu akifanya kwa watu wengi. Na huyu Yesu ameahidi kukupa uzima mwaka huu. Na katika semina hii Mungu atafanya maajabu katikati yetu. Nimesikia amen ya watu wachache. Nimesikia amen ya watu wachache. Wangapi wanakubaliana mimi, wanaamini kwamba Bwana anakwenda kuwafungua sasa? Haleluya. Mungu anakwenda kufanya maajabu. Maajabu. Ulikuwa uzae, Mungu atakupa uzao. Ulikuwa tasa, Mungu atakufanya uzae watoto. Ulikuwa na mateso aina yoyote, Mungu atakufungua katika hayo mateso. Nasema nikiamini na nakijua huyu Mungu anayezungumza. Naamini juu ya kile alichokisema kinakwenda kutokea. Sema amen, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo kama wewe ni mgonjwa, anza kuamini kupokea uzima sasa. Taabu yako haitarudi mara ya pili tena. Shida yako ya miaka mingi, Bwana anakwenda kuiondoa hiyo shida yako na taabu yako na mateso yako, mradi tu. Alisikia Lazaro mgonjwa, sio tu alisikia, alijua. Kuna watu inawezekana walikwenda kumwambia, lakini yeye kama Mungu alijua Lazaro mgonjwa. Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, ndugu yetu, rafiki yetu Lazaro hawezi. Amen. Amen. Kama ningeponywa uzima na kuombewa na nabii. Kwa hiyo wametaka mimi niwaombee hayo maji yao. Halafu inakuwaje? Sasa wakisha yaombea hayo maji, watakwenda kumimina mimina na kumwaga mwaga ili kwamba yaweze kufuta na kuondoa laana na vitu vingine na mikosi mingine. Sema amen. Amen. Nilisikia Hasira. Haleluya! Haleluya! Nilisikia hasira niliposimama nikawaambia, mimi mnayeniona hapa nilikuwa kiziwi, nilikuwa bubu kwa miaka 15. Waganga wa kienyeji walinitibu walishindwa, madaktari walishindwa, lakini mwaka 74 alikuja mtumishi wa Mungu anaitwa Moses Kulola. Yeye alipokuja kwenye mji wetu, wakati nimekwenda kwenye mkutano wake, nimepelekwa na baba yangu, nikaona watu wanaenda mbele, kumbe wamesikia injili ya wokovu wakaenda kuokoka. Na baadaye baba akaja kunishika mkono, kwa sababu mhubiri amesema wagonjwa waje mbele, na mimi nikapelekwa. Nilipopelekwa mbele, nilikuwa mtu wa tatu kwenye mstari. Yule mhubiri alikuwa ananiuliza maswali nikawa simsikii. Baadaye baba akasema huyu hasikii wala hasemi. Yule mhubiri akanipa ishara ya kufumba macho. Nikafumba macho yangu, nikaona tu kitu kizito kichwani pangu, kumbe ni mkono wa mhubiri. Ndani ya dakika 3 nilisikia masikio yangu yakifunguka na kinywa changu kikiongea. Nikasema yule mhubiri hakuwa na maji, hakuwa na mafuta, hakuwa na vitu vyovyote na chumvi mkononi mwake. Alikuwa na neno la Bwana, alikuwa na jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Nikasema na Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hajachakaa, hajachuja, hajapoteza nguvu kiasi cha kwamba achanganywe na kitu kingine. Yeye mwenyewe anajitosheleza, anajitosheleza, anajitosheleza. Sema amen. Jua ni la miaka mingi mno tangu limeumbwa, lakini mpaka leo ni kali vile vile. Jua la miaka mingi mno tangu limewekwa pale juu, lakini mpaka leo ni kali vile vile. Yesu Kristo ni wa miaka mingi, lakini mpaka leo ni mkali vile vile. Niliposema maneno hayo, na nguvu ya Mungu ilishuka kwangu, na Yesu hakuniacha. Yesu akashuka nilipokuwa namtukuza. Nikaona mapepo yanalipuka kwa watu, nikaona watu wanafunguliwa pale, watu wakaponywa magonjwa yao. Nakupa habari njema, Yesu yuko hapa. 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 Ataondoa taabu yako. Ataondoa mateso yako. Ataondoa dhiki yako. Ataondoa shida yako. Ataondoa vifungo vyako. Kama ulikuwa na vifungo vya maskini, vinakwenda kung'oka katika jina la Yesu aliye hai. Kama ulikuwa na vifungo vya magonjwa, vinakwenda kung'oka katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama ulilogwa, nguvu ya kichawi inakwenda kuvunjika sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kama unanielewa, nataka usimame kwa miguu yako. Usimame kwa miguu yako. Wewe kwamba ni Bwana, wakaione neema yako, wakaone mkono wako, wakazione nguvu zako. Bwana, ukatembee ili wajue ya kwamba uhai ulikufa ukazikwa ukafufuka, na uhai leo, uhai kuchukua taabu za watu, uko hai kuchukua mateso ya watu, na kama ulivyoahidi utawafanya watu hao waione furaha, waone kicheko, waone kufurahishwa. Walikuwa wamekaa katika huzuni kwa miaka mingi, wakaona furaha katika maisha yao. Rikavarabaposha rikavarababoribikala Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, Baba nakusifu. Wewe ambaye uko hapa na unajua ya kwamba umeteseka, umehangaika, umepata shida nyingi, yuko Yesu aletaye majibu. Yesu ni zaidi ya kauli ya daktari. Hata kama daktari alisema haiwezekani, Yesu anasema inawezekana. Hata kama watu walisema hautafika mbali, Yesu anasema utafika mbali. Hata kama watu wanasema utakufa, Yesu amesema hautakufa bali utaishi. Hata kama watu wamekunyunyuzia madawa ya kwamba usiinuke, Yesu amesema utainuka leo. Utainuka tu leo. Uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari kumkubali, uwe tayari kumpokea, uwe tayari kuwa pamoja naye, uwe tayari kwenye moyo wako. Kora bashaka rababo rikaba rababo shaka rababo. Una shida, una taabu, una mateso, unamhitaji Mungu akutendee kitu, naomba usogee hapa mbele. Njoo hapa mbele mara moja. Kimbia hapa mbele. Kora bashanda rababo. Kimbia hapa mbele. Njoo hapa, simama tu hapa. Njoo hapa, simama tu hapa. Una shida, una taabu, hata kama una kisukari, hata kama una TB, hata kama una sickle cell, hata kama una ulcers, hata kama uliambiwa huwezi kuzaa, hata kama uliambiwa huwezi kuzaa. Siku ya jana wakati tunaombea watu pale Kongo, tulipokuwa tunaombea watu, nikawakumbusha juu ya binti moja ambaye alikuwa ameolewa na muda mfupi tu. Ameolewa na muda mfupi tu. Lakini wakati ameolewa bado binti, akaanza kusikia tumbo linauma. Wakaenda hospitali. Walipoenda hospitali, daktari alipopima akakuta kwenye tumbo la uzazi kuna uvimbe mkubwa kubwa kabisa, na ule uvimbe unatakiwa kutolewa, lakini ule uvimbe